Ndugu wananchi na wanahabari wa mkoa wa Arusha, nafahamu ya kuwa mwanadamu maisha yake yote yamejengwa kwenye misingi ya haki. Pale haki inapokuwepo, moyo wake unakuwa na furaha na maisha yake yanastawi. Migogoro, ugomvi na hata kupoteza maisha katika hali ya kupambania jambo yanaondoka kwenye jamii. Pale haki inapotoweka, mioyo ya binadamu husinyaa, kukata tamaa, chuki ongezeka na hatimaye hata maafa hutokea. Jambo hilo si tu kwamba linaniumiza, lakini pia mamlaka ya uteuzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni mwalimu wa kutufundisha kuhakikisha dhuluma haiwi sehemu ya maisha ya wananchi wake. Kwa sababu hizo na kwa imani nilionayo juu ya Watanzania, hasa wakazi wa mkoa wa Arusha, nimeona ni vyema ufike wakati wa kupatiwa haki zao. Nawatangazia leo ya kwamba tarehe 8 mwezi huu wa 5, tarehe 9 na tarehe 10 nitaongoza operesheni maalumu ya kurejesha haki kwa kila mwananchi wa mkoa wa Arusha. Wiki hiyo ni wiki ya haki ya kurejeshewa haki yako. Kama ni kwenye mirathi, kama ni swala la haki za watoto, kama ni swala la ukatili wa kijinsia, kama ni sekta ya ardhi umekosa haki yako, kama ni swala la biashara, kama kuna jambo mliuziana na mtu ukampa kila kitu na matokeo yake katumia nguvu yake na ubabe wake kukunyima haki yako, njoo, mimi nitasimama katika nafasi yangu kukupigania. Nina heshima kubwa na sadaka kubwa mbele za Mwenyezi Mungu na kwa rais wangu na kwa wananchi, nikibaki kwa sauti ninayopokea kilio cha watu wasiosikika. Asanteni, tukutane Jumatano kwa kazi maalum.
Kwa sababu wananchi wao wenyewe tayari hapo wanakuwa na nguvu ya kwenda kwa mkuu wa mkoa, na wana uhakika kabisa jambo lao wanalolipeleka pale watasaidiwa. Na Makonda natumai kabisa atawasaidia, kwa sababu yeye ndo ametoa hili tangazo ili waende pale aende akawasaidie na waone kwamba Makonda yeye anafanya kazi. Ndio maana yake hiyo.
Makonda tuna imani naye anaweza akatuvusha na akatusaidia, na Arusha ikabadilika ikaonekana pia ni Arusha yenye sura ya jiji. Kwa sababu tunaona kila eneo yeye anataka aingie, aguse miradi mbalimbali. Kwa sababu leo ukiangalia Arusha tuna maeneo mengi sana ambayo tunajua kwamba kuna mapungufu kwenye maeneo labda ya barabara, lakini naamini kwa sababu kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi yetu tunasema kwamba haki inapatikana mahakamani. Sasa kwa sababu haki inapatikana mahakamani na yeye ni mkuu wa mkoa, nafikiri kwenye eneo la mkoa atasaidia sana pia. Nafikiri kuikumbusha mahakama kwamba ijaribu kusimamia haki yake, mwenye haki apewe yule mwenye haki, na yule ambaye hastahili kupewa haki yake sio achukue haki ya mtu mwingine. Na hivi nafikiri nilikomuelewa mimi Paul Makonda ni kwenye maeneo kama hayo, kwamba anaweza akatusaidia kwenye maeneo hayo kwa wale ambao tunaoonewa, tunaodhulumiwa.
Kwa kiwango fulani naona litaleta tija, kwa sababu katika moja ya matatizo yanayoumiza watu wa mkoa wa Arusha ni katika swala la ardhi. Inaonekana kabisa mabaraza ya chini ya kata, wilaya wameshindwa kusimamia utendaji wao ipasavyo, na hapa inaonekana kuna kona kona ambazo zinatumika katika kufanya maamuzi ya mwisho katika kujadili haya matatizo. Kwa hiyo moja kwa moja sidhani kama Makonda atakuja kuingilia kazi ya kimahakama, kwa sababu anajua wajibu wake ni nini, na yeye ni sehemu ya mjumbe wa mahakama mkoa katika vikao vyao. Anaingia pale ndani na huwa wanajadili masuala mazima ya kimkoa katika masuala yote yanayohusiana na mahakama. Lakini kwa nini iwe ardhi na kwa nini watu wateseke? Ni kwamba tayari hapo ikija kutafutwa kiini. Tusiangalie tu kwamba hukumu hii ilifanyika vipi au baraza hili lilitatua vipi hili tatizo. Kiini haswa ni nini? Kiini kikubwa ni watu walionacho kudhurumu watu wasiokuwa nacho, na wakiamini kwamba hawana sehemu ya kwenda kupata haki zao za kimsingi. Sasa kwa hizi siku mbili alizozitoa, tarehe 8 na tarehe ngapi? 10, anaweza akafanya mambo mazito Na anaweza akapata mwanzo wa kuanzia aende wapi, na atakuwa amemsaidia sana Waziri Slaa katika masuala ya ardhi.
Kwa mtazamo wangu ninavyomsikia huyo Mr. Makonda kwenye akili yangu, huenda ikawa akatusaidia, hatujui, lakini kwa sifa zake nilizonazo, huenda ikawa akifikishiwa kero anaweza akatusaidia. Tunamuomba, tukimpelekea kero zetu atusaidie. Watu wananyanyasika. Tatu mtu saa 2 hata yenyewe usubutu kutembea hata na pochi. Ukiwa kwenye bajaji saa 2 hata mchana mweupe, usubutu kuongea na simu hivyo ukiwa dirishani au kwenye bajaji. Usubutu. Tunaogopa hata kutembea. Yaani hivi mimi nitatoa hela zangu hapa leo, nitaziweka kwenye M-Pesa au nitatafuta jinsi ya kuzificha. Lakini siwezi kuondoka na 200,000 kwenda nayo nyumbani. Maana sina uhakika wa kufika na zile nini? Na zile hela nyumbani. Atusaidie. Kuna ukatili mwingi, mwingi mno. Lakini viongozi wa chini wameufukia. Kuna ukatili mwingi mno. Aanzie operation kwa watendaji, kwa viongozi wa chini. Yaani tatizo sio sisi kumpelekea kero, tatizo afukue walioko chini, kuanzia wakurugenzi, sijui watendaji, wenye viti. Yaani shida iko kwa wale viongozi wa level ya chini.